Alexander TV for professional update.
Yes, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chumo kisuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nimekuleteni Piskali, nimekuleteni mwanamuziki kipenzi cha mashabiki wa Alexander TV pamoja na mashabiki zake. I mean hapa namzungumzia Leyla Queen, au sio bana? Ni moja kati ya mabibdada ambao wana muda mfupi tangu waje kwenye industry ya muziki, lakini wanafanya poa sana. Inakuaje?
Fresh.
Mishe vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Kudamshi mama mtu.
Asante.
Au sio?
Ya kawaida yangu hiyo.
Ya, kawaida yako.
Mm.
Hakuna siku ambayo Leyla huwa hapendezi.
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Mimi mwenyewe naona mambo ni mazuri.
Ya, mambo ni mazuri.
Au sio? Ya, kwanza naona miwani fulani hivi imekaa amazing sana.
Mm.
Shilingi ngapi?
Hii hapa 20,000 tu.
20.
Mm.
Ya gharama sana.
Ya gharama.
Au sio?
Ya.
Unaupiga mwingi. Ya, kwanza nikupe hongera zako kwa kazi yako ambayo umekwenda kuidrop video. I mean nazungumzia kazi ya Gimme Love.
Asante.
Ya, kwanza mapokezi yale pale umeyapokeaje?
Mapokezi niliyapokea vizuri.
Mapokezi umeyapokea vizuri.
Mm.
Ya, labda mapokezi yale pia amekwambia we nini?
Nizidi kupambana.
Au sio?
Ya, na nifocus sana na kazi.
Ya.
Ya.
Pia nimeona akaunti yako ya YouTube sasa hivi imefikisha subscribers 1.02 na zungumzia K, au sio bana? Kwanza subscribers zile pale zinakwambia nini?
Zinaonyesha jinsi gani kazi zangu zinazidi kupokelewa na watu.
Ya, au sio?
Ya. Mm.
Zinazidi kupokelewa.
Ya, zinazidi kwenda sana. Watu wanazipokea vizuri.
Fuatiliaji.
Ya.
Au sio bana?
Mm.
Leyla kama Leyla.
Ya.
Au sio? Ya, sasa hivi kwanza nimeona kazi yako ambayo ulikwenda kuiachia Gimme Love video. Ya, ina kitu cha siku 3, lakini sasa hivi imeshafikisha K6.9 na hivi pengine kuna uwezekano tu tunaendelea kupiga mastori hapa, lakini tukaja kushangaa tayari imeshafika kwenye K7. Labda mapokezi yayo hapo ya ngoma yako yamekwambia nini?
Mimi mapokezi yale aliniambia nizidi kupambana, ni focus sana.
Yeah.
Ya.
Leyla umekuja kitofauti sana na wanawake wengine ambao walitangulia katika muziki hapa nyumbani. Maana wengi walikuwa wakifungua chaneli zao na kutana wakiposti kazi hazikimbii kama ambavyo Leyla kazi zako zinakimbia. Labda unahisi kuna tofauti upi ambao upo kati ya uimbaji wako na uimbaji wa wanawake ambao walianza kuimba kabla yako?
Ni kufuatana na vipaji na kufuatana na jinsi gani mtu anavyotoa mwimbo wake na matamshi na maneno ambao utakao ongelea kwenye mwimbo wako.
Yeah.
Yeah.
Hivi labda tungetamani kujua Leyla ni mwanamke ambaye ni mzuri kwa uandishi au vipi?
Mimi ni mzuri, naandika vizuri tu mwimbo wangu.
Yeah.
Hadi hiyo mwimbo wa Gimme Love niliandika vizuri, ndio maana watu wanazidi kupokea vizuri, wanazidi kupokea vizuri.
Yeah. Labda kwa mapokezi ambayo unazidi kuyaona sasa hivi, wewe kama Leyla yamekwambia nini, anazidi kukushawishi vipi katika kuendelea kufanya kazi zako?
Yaani anazidi kunishawishi mimi niendelee na kazi na niendelee kuandika nyimbo mizuri ili hapo mbeleni hapo nije kufikia future yangu ambayo mimi naitegemea.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah, hivi moja kati ya ndoto kubwa za Leyla ni kuhitaji kufikia wapi?
Mimi niwe maarufu sana, niwe kama mimi Leyla Queen kweli.
Au sio?
Yeah.
Kazi zako inakimbia mama. Au sio?
Yeah, hiyo hapo inabidi.
Inabidi, au sio?
Mm.
Labda kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na issue nzima kipindi ambapo mlipoingia location kwenda kushoot kazi hiyo hapo ya Gimme Love. Labda ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wewe kama mtoto wa kike pindi ambapo mlipokuwa location?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Imagine watu tufikirie kwanza. Mimi pale nilikuwa mtoto wa kike mimi peke yangu. Wanaume walikuwa wengi sana. Ya, changamoto kama na hizo.
Kama zipi?
Changamoto zangu ambazo nilipitia, mimi nilijikuta mimi ndo mtoto wa kike. Alafu hapo kulikuwa wanaume sana. Kwa maana hivi tukipumzika, zikikuwa sasa kupumzika najihisi mimi yote najihisi baridi kivile sana.
Ya, unakosa company.
Yeah.
Unakosa hata mtu akupiga naye mastori.
Yeah, nilikuwa najihisi baridi sana. Yaani aibu ilikuwa inanisumbua kwa maana nilikuwa video yangu ya kwanza mimi kurekodi.
Video ya kwanza.
Yeah.
Labda mdau hapo ambapo ulikuwa huko mpweke, Saddy Brown alikuwa yuko wapi?
Alikuwepo pale. Yaani walikuwa wanatafuta tafuta ma location.
Ya, kuna muda ambao alikuwa anakuacha kama mtoto wa kike peke yako, wenyewe wanazunguka zunguka kwanza.
Yeah. Wanazunguka kuzunguka kwenda natafuta ma location.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda tungezungumzia kidogo kuhusiana pia na kazi yako ya Gimme Love. Ya, labda ni teki ipi hasa kwenye video ambayo labda ilikuia ugumu sana kipindi ambapo mlikuwa mnashoot?
Teki ambayo ilinishinda mimi ni ile teki ambayo tulipigana mabusu na Saddy Brown.
Yeah.
Yeah, ni teki ambayo ilinipatia aibu sana na ilikuwa ngumu kwangu.
Ilikuwa ngumu kwako.
Yeah.
Labda ugumu ulitokana na nini?
Itokana na nini? Mimi imagine kwanza mfikirie mimi ni mtoto wa kike, Saddy Brown ni mtoto wa kiume.
Yeah.
Ya, kwenye hizo teki za hivyo ni inabidi tu kwa mwanamke yote yule iwe ngumu kivile.
Yeah, iwe ngumu ya.
Ya. Ya.
Inakuwa sio rahisi.
Sio rahisi kivile.
Au sio? Watu walikuwa pembeni pembeni pale wanachungulia tu kipindi unafanya mambo yako, sio?
Walikuwa wanachungulia pale alafu wanacheka sana. Yeah.
Ilikuwa ugumu sana.
Ilikuwa ugumu, tena ugumu sana.
Sana sana. Au sio?
Yeah. Ila sio ugumu kivile. Jua niliweza.
Kwa nini unasema haikuwa ngumu sana kivile? Kwa nini?
Si niliweza? Nilivifanya pale nikaviweza, teke yenyewe pale nikaitimiza.
Au teki ilikuwa ni nyepesi kwa sababu ulikuwa na mtu ambaye moyoni mwako unamkubali sana?
Hamna. Si niliweza? Mimi sasa nikasema sijui ilikuwa ngumu sana, hapana. Kwa maana nini? Ingekuwa gumu singeifanya na ingeonekana pale. Yeah.
Singeonekana pale.
Yeah.
Lakini kuna ile pia unakutana unafanya kitu na mtu ambaye kidogo moyoni mwako unahisia naye nini, au sio? Unamkubali, unamuelewa, inakuwa ni hata kama ni ngumu lakini mara yako ya kwanza, lakini unakutana unakuwa na uwepesi fulani hivi tofauti na mtu ambaye haumkubali moyoni mwako, au sio?
Mimi siuoni sio yote ile. Jua pale nilikuwa najua nilikuwa kikazi. Yeah.
Ulikuwa kikazi.
Yeah.
Kwa sometimes Leyla ukiwaga kikazi mambo ya mahusiano.
Nakuwa serious na kazi yangu mimi.
Mambo ya mahusiano.
Yanaifikiaga mbali huko. Yaani siwazaji hata kuwaza.
Ni kiaga pale. Au sio? Labda kitu kile pale kilikuathiri vipi au kitu kile pale ulichokifanya na Saddy Brown katika teki ya na shoot mnapigana mabusu, labda ilikuathiri vipi kama mtoto wa kike, ile hali ya kuwa kuna watu wengi wa kiume walikuwa wanakutazama?
Japo ilikuwa ngumu sana lakini haikuniathiri kivile sana. Najua mimi nilikuwa na focus na kazi yangu, mawazo yangu yote ilikuwa kwenye kazi, nitimize kazi yangu basi.
Basi.
Yeah.
Au sio? Ya, na pia nilitembelea katika channel yako ya YouTube, au sio? Niliona pia kuna kazi ambayo tayari ulikuwa umeshaiachia ambayo ni kazi ulifanya na Saddy Brown, inajulikana kama Loondo Audio, au sio? Ni kazi ambayo umefanya na Saddy Brown pamoja. Labda tutarajie kazi hiyo hapo video itakuwa lini out?
Soon kidogo hapa mtapokea nani video. Bado tungali kwenye maandalizi.
Ngai kwenye maandalizi.
Yeah.
Loondo moja hiyo.
Yeah.
Loondo. Au sio?
Tupo kwenye maandalizi ya video ya Loondo. Ili soon kidogo hapa tutamjulisha.
Yeah.
Yeah.
Soon utawajulisha mafans.
Yeah.
Wakai be ready.
Yeah, wajiandae kuipokea hiyo kazi ya Loondo video.
Wajiandae. Loondo video. Popote ambapo Saddy Brown yupo, Leyla Queen yupo, au sio? Na tunaamini kwamba ni bosi wako anakusimamia kimziki, kikazi, au sio? Ya, labda hiki kitu kinakuathiri vipi wewe kama Leyla? Unakutana kila muda popote alipo Saddy Brown, wewe pia upo, lakini inafahamika kwamba unamuelewa Saddy Brown, lakini Saddy Brown inakuwa kama vile akweli fulani hivi, kama vile anakutumia nje sana hivi, alafu anakuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi. Labda hichi kitu kinakuathiri vipi wewe mtu ambaye unampenda lakini haoneshi kukupenda au anaonesha tu yuko busy sana na mambo mengine,
Mimi sikuwa namfikiria tena. Yaani kwa maana alishagawahi kuniumiza na nikavinyamazia vyote. Yaani sikuwa namfikiria tena, na focus na kazi yangu mimi.
au sio?
Na mkituona si wawili mjue tuko kikazi.
Hakuna lingine hapo, au sio?
Yeah. Hakuna lingine kabisa.
Kuna ambacho kipo hapo.
Yeah, hakuna.
Yeah. Na tukija hapo kwenye kazi yako, nilikuwa nimesahau kidogo, au sio? Tukija pale kwenye kazi yako ya Give Me Love, ni kazi ambayo inakimbia sana, au sio? Labda unahisi ngoma ile pale inaweza ikaja kupindua kazi ya Saddy Brown ambayo alifanya na Brother P-Boy.
Na itaipindua kweli.
Itapindua kweli?
Yeah.
Unaanza 100%.
Nazo najiaminia na naaminia kazi yangu.
Au sio? Ya, labda kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kitasababisha upindue kazi ya Saddy Brown pamoja na Brother P-Boy Striker?
Mimi ngoma yangu inafuatiliwa sana na watu wanaiangalia sana.
Yeah.
Unaona? Ya, ndo hivyo. Mimi nitapindua kweli, sina mengi ya kuongea.
Ila macho kwa watazamaji tu, au sio?
Ya.
Ni kila muda sikwenda kucheki YouTube. Eh? Ni muda sikwenda kucheki YouTube.
No. Imagine watu kwanza mfikirie ni ngoma ipi hapa ya msanii yote ule ambayo inafuatiliwa hapa kempo kwetu hapa.
Au sio?
Ni ngoma gani tofauti na ya kwangu mimi kwa sasa hivi hapa ambao tunavyoongelea hapa, ni ngoma ipi au ni ngoma gani?
Kwa sasa hiyo. Lakini pia hapa nyumbani tunaona kuna mabimdada wengi ambao wanafanya kazi na kazi zao ziko poa. Why Leyla Queen unasema kwamba hauoni, au sio? Hauoni kazi ambayo inaweza kuja kupindua kazi yako?
Yao achana nao. Imagine kwanza ufikirie msanii gani hapa kempo kwetu ambaye alifanya ngoma yake kwa mdau hapa na uzidi kufuatiliwa kama ngoma yangu. Hakuna, na sijaona.
Haujaona.
Yeah.
Mpaka muda hujaona.
Sijaona.
Vipi kuhusiana na kazi za wanawake wenzako?
Hakuna mwanamke yote yule ambaye atakuja kunizidi mimi kwenye kazi yangu.
Au sio?
Na sijaona.
Give Give me love moja hiyo.
Yeah.
Give me love. Au sio?
Yeah, hiyo hiyo ngoma hivyo.
Bonge la kazi.
Yaani hakuna.
Kuna
Yeah, na hakutakuwa msanii yote atakayonishinda mimi kwenye kikazi.
awe wa kiume au wa kike.
Ya, cha kwanza mimi na bosi wangu ananipanga vizuri, ananielekeza vizuri sana.
Yeah.
Ya, ndo hivyo.
Kwa vipi unahisi kazi yako ile pale, awe msanii wa kiume au wa kike, hakuna ambaye anaweza kapindua ile chupa?
Yaani hakuna na sijaona.
Haujaona.
Eh.
Leyla kama Leyla.
Leyla kama Leyla.
Au sio bana?
Sijaona mtu yote ule.
Yeah. Labda una kipi cha kuambia mashabiki zako Alexander TV ambao wanakufuatilia muda huu kuhusiana na kazi yako ya Give Me Love?
Zidi kunisapoti na suni hapa naachia ngoma mpya.
Unachia kazi mpya.
Yeah.
Okay, basi neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Ya, wazidi kunifuatilia tu na kucomment na kulike.
Yeah.
Yeah.
Unawapenda sana.
Nawapenda.
Au sio?
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano, pande shabu pande chumo kistuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na Leyla Queen, ni moja kati ya mabimbada ambao wanafanya poa sana hapa kwetu nyumbani Checheni. Na hivi soon alikwenda kudrop kazi yake ambayo inajulikana kama Gimme Love. Kwa ni swala la wewe kutembelea katika chaneli yake, usikose kusubscribe, kulike na comment, na usikose kufuatilia kazi ambazo zinapatikana katika chaneli hiyo hapo. Mimi ni Smakano, upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Behind the camera nipo na International Boy, amini director Piche, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.